History ya mafans kutoingia grao imekaa time mbaya sana. Tungependa tukue grao hii game ya weekend tusukume team kulingana na timu yetu imekuwa fiti. Ni long time since tufunge Gor na feel ingekuwa fiti juu team saa hii iko sawa. Tungewafunga kama tuko grao ingebamba sana, lakini sasa hatuwezi ingia juu ya hii mambo ya COVID, lakini najua tutasukuma tu team popote pale tutakuwa. Tutasupport tu team tukiwa home, tutachukua TV, tutachukua masimu, tutafuta updates kwa pages zetu, lakini hope tu results zitakuwa poa. Tuko tu nyuma yao pia kwa maombi. Ni kitambo tangu tuwafunge, but timu ya Gor ya sasa si Gor ya kitambo. Uconsider game wamecheza wamekuwa kifungwa fungwa, of which kitambo ilikuwa ni ngumu wafungwe. Defense yao inatoboka na si striking force yetu iko on. Na believe hii ndio saa time tutawafunga. Hii nayo niko sure tunawafunga. Obvious Muguna mchezaji mpoa, lakini kama game ya last Ngolima Kante alideal naye poa, hakuonekana kwa game. Sasa na believe akitumia strategy ya Ngolima kumpoteza yeye tunaweza pata results poa. Tunategemea Machapo. Tuko sure hata sasa tunaenda hii game tunajua Machapo ako na bao moja. Anakaa timu iko na mtu uko sure na bao, mko sure pia win zapatikana. Machapo tutamtegemea sana. Aya, kwa mafans ningependa kuambia hii derby ya kesho ingekuwa poa sana tuende grao, lakini juu hatutaweza kuenda. Tafadhali tukae tu home tusumbuane na gava. Support tu team pale popote penye tutakuwa. Vitu zinaendelea, vitu zitakuwa poa, karibuni tutarudi grao sana. Tukae tu home tusisumbuane, yani ikuwe tu peacefully, wachezaji pia wasipate pressure. Alafu wachezaji ningependa kuambia hii ni derby, derby ni pressure tu kwetu sisi mafans. Nyinyi wachezaji msichungie kwa kichwa, mconcentrate tu, mcheze ball na timu iko poa, ya hiyo spirit iko kwa timu, kiendelea tu hivyo, Gor wanapigika.